Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dios Musoke. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa maana amefanya tena. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu. Nilishuhudia hapa nyuma mtoto wangu alifaulu darasa la 7, lakini walikuwa hawajachaguliwa bado, na majibu yakawa yametoka ama nafasi akawa amechaguliwa shule ya vipaji Tabora. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niliondoka nikampeleka shule na ameenda Tabora Boys. Zaidi namshukuru Mungu kuniwezesha kufanikisha kila kilichohitajika kwa ajili ya kumpeleka form 1. Namshukuru Mungu alitupeleka salama na tukarudi salama. Lakini nikiwa njiani narudi nikapata taarifa nyingine kwamba Mungu amefanya tena. Haleluya. Mungu amefanya tena. Mwingine ambaye alikuwa form 4 binti, namshukuru Mungu amepata division 1 ya point 8. Namrudishia Mungu sifa na utukufu. Amenipa wimbo mpya mwaka mpya. Mungu abariki. Na namshukuru Mungu wakati amepata hiyo nafasi, mtoto wangu alikuwa ameanzia Dodoma Martin Luther. Wakati anasoma pale kuna wanafunzi ambao alisoma nao wakawa ni marafiki zake. Sasa baadaye nilivyomhamishaga yeye, wao wakabaki. Sasa walivyokuja kujua kwamba niko nampeleka Tabora, mama wao akawa amenipigia simu. Anasema, "Anko, imekuwaje Tobias unampeleka Tabora?" Nikamwambia amechaguliwa huko. Anasema amechaguliwa au kuna kitu ulifanya? Nikasema hakuna kitu nilifanya, ila Mungu yeye alifanya. Akasema inakuwaje? Yani kweli kweli amechaguliwa Tobias? Kwa sababu wanamjua Tobias wa zamani, sio mpya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu amemstahilisha. Amen.
Haleluya. Hem, tueleze hao watoto wako umewapata wapi?
Hawa watoto ni Mungu alinipa neema ya kuwasaidia. Ninawasaidia lakini kwa neema ya Mungu. Kana kwamba Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote kuwasaidia, lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi kwa wakati huu mimi nitumike kwao. Kwa hiyo ni watoto yatima ambao wengine ni watoto wa marehemu kakangu ameshafariki, na wengine wala sina hata undugu nao, lakini ni watoto wangu. Namshukuru Mungu.
Huyo wa kike sasa anaitwa nani? Tumesikia Tobias.
Anaitwa Nakitibwa. Maana ya Nakitibwa ni glory.
Unajua kufaulu, unakuta wanafeli watu 99, we mmoja unafaulu, alafu unaenda unapata 1 division 1 ya nini?
Ya 8.
Ya 8. Ni kitu kikubwa sana kufaulu katikati ya wengi. Alikuwa huyu mtoto wa kiume anayemsema hakuwa vizuri, ndio maana anasema wanamjua yule wa zamani. Yaani alikuwa ni yule mtoto ambaye kuna siku aliwahi kushuhudia, anamwambia hivi umeandika? Anasema nimeandika manini yale
Makorokocho.
Umesikia? Ametokea huko huyo mtoto, lakini Mungu amesababisha kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu anasema kwamba hakika hamtakuwa, mtakuwa vichwa. Mungu amemstahilisha, lakini kwa sababu ya moyo ambao anao ndani yake wa kuwabeba. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki, Mungu akubariki, akutangulie katika safari hiyo nzito. Kazi hiyo ambayo amekupa anakutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.